Napenda kuwafahamisha tukio la ajali ya gari kuacha njia na kupinduka na kusababisha vifo na majeruhi lililotokea katika mkoa wetu kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 16 mwezi huu majira ya saa 8:30 mchana huko katika kijiji cha Kipololo, barabara ya Mbinga Ndundumatu, wilaya Mbinga, gari lenye namba T 305 W DWF Toyota Coaster mali ya Joseph Ferdinand Eugene wa Dar es Salaam, ikitokea Dar es Salaam kwenda wilaya ya Nyasa kwenye shughuli za kifamilia, ikiendeshwa na dereva Mohamed Athman miaka 37, Mrangi, mkazi wa Mbezi, Dar es Salaam, iliacha njia na kupinduka na kusababisha vifo vya watu sita, kati yao wanaume wanne, wanawake wawili. Na aidha majeruhi waliopata ajali hiyo walikuwa tisa, ambao kati yao wanaume ni wanne na wanawake ni watano. Hawa wako kwenye hospitali ya Litembo wakiendelea kupata matibabu na maiti zote za miili yao iko hospitali ya Mbinga ya wilaya. Chanzo cha ajali ni mwendo kasi wa dereva kwenye mteremko mkali wenye urefu wa zaidi ya kilomita 1 huo mteremko. Kwa hakika kwa uchunguzi wa wale umeonyesha kwamba hakuwachukua tahadhari za kutosha, kwa sababu kama tutakavyoona huko mbele ya safari ni kwamba bonde lenyewe lina urefu wa karibu zaidi ya mita 120, hilo bonde ambalo gari imeangukia. Napenda kutoa rai kwa watumiaji wa vyombo vya moto wahakikishe wanakuwa makini na kufuata sheria za usalama barabarani, na hasa wanapokuwa ni kwenye maeneo ambayo hawana uzoefu nayo. Kinachoweza kuwaongoza ni alama zilizoko barabarani, ndizo ambazo zitakuwa msingi wa wao kufika salama huko wanakoelekea. Pamoja na hayo, wadau wenzetu kama TANROADS, TARURA, nao tumeshaasiliana kwamba watahakikisha barabara zile zenye maeneo yenye hatari wataweka alama kama hakuna alama.